Ikhwata al-iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, kwa mujibu wa tarehe na mwandamo, leo ni tarehe 6 ya mwezi wa Dhulhijja. Baada ya masiku machache itatupitia insha Allah siku miongoni mwa masiku matukufu, siku miongoni mwa siku ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziapia ndani ya kitabu kitukufu Qur'an, siku miongoni mwa masiku ambayo Allah tabaraka wa ta'ala anawaacha huru na moto waja wake kwa wingi sana. Hakika si nyingine ni siku ya Arafa. Hadha al-yawm ibadallah, hii siku ambayo ni siku ya Arafa ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia al-hujjaju hujjaju baitillahi al-haram yaqifuna fi sa'idin wahidin yahtifuna rabban wahidan qad wada'u janiban kullu awasir illa asirata al-iman wal-aqida. Ni siku ambayo wale watakaokuwa katika ibada ya haji ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu watakuwa wamesimama katika uwanja mmoja wakimuita na kumbembeleza Allah tabaraka wa taala mmoja, hali ya kuwa wameweka kando alaka na mahusiano mengine yote ya kidunia yasiyokuwa na thamani. Imebaki alaka moja ambayo inawakusanya, aqida. Watakuwa ni watu wako katika aqida moja, katika uwanja mmoja, bali katika muonekano mmoja, wakimuita Mungu mmoja ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Yaumu Arafa, siku ya Arafa ni miongoni mwa masiku ambayo mawqifun musagharun an mawqifi alqiyama. Mawqif ya qiyam, mawqif ya Arafa, kisimamo cha Arafa ni mfano halisi wa kisimamo cha siku ya Kiyama. Watu watakavyokuwa wamesimama katika uwanja mmoja, katika muonekano mmoja, na wote wakimkusudia mmoja, la raisa wala mar'us, la ghaniya wala faqir, la kabir wala saghir. Watu wote wanamlilia mmoja ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kullun yuridu maghfirata Allahi wa ridwana Allah. Kila mmoja hamu yake kubwa na shida yake kubwa sio pesa, sio chochote, bali kila mmoja anataraji maghfira na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha taswirun haqiqi limawqif alqiyama. Kisimamo cha Arafa kwa wale wanaokitazama kwa jicho la mazingatio ni mfano halisi wa kisimamo cha siku ya Kiyama. Haithu tatajalla hunaka almusawa, katika kisimamo hiki watu wote wako sawa, la ghaniya wala faqir, hakuna utofauti wa tajiri wala maskini, hawatofautiani kiongozi na aliyekuwa sio kiongozi. Watu wote wako katika muonekano wa namna moja, na hivi ndivyo itakavyokuwa siku ya Kiyama, wakati ambapo kila mmoja atakuwa analilia nafsi yake na kusalimika, rabbi nafsi nafsi. Hakuna mtu ambaye atataraji labda mwanaye amsaidie, labda baba yake amsaidie, labda ndugu yake amsaidie. Kila mmoja rabbi nafsi nafsi. Ayuha almu'minuna ibadallah, aina man yahtanimuna hadha al-yawm? Hii ndiyo siku ya Arafa, siku ambayo ni ghanima, ni fursa kwa yule ambaye Allah tabaraka wa taala amembakisha wa madda fi umrihi ila an awsalahu fi hadha al-yawm. Yule ambaye Allah tabaraka wa taala amempa fursa akamchunga chunga mpaka akaidiriki siku hii, ni fursa iliyokuwa adhima, lakini hawezi mtu kutambua fursa hii mpaka ajue thamani ya siku ya Arafa.
Idhan, katika hutuba yetu ya leo insha Allah sanadhkuru shay'an min fadail yawm Arafa, tutakumbushana japo kidogo katika mambo ambayo ni matukufu na ubora wa siku ya Arafa, ili ndugu yangu katika iman upate kufahamu ni kiasi gani cha thamani ya siku hii ambayo iko mbele yetu, kama Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kuidiriki. Ayuha almu'minuna ibadallah, fi hadha al-yawm, katika siku hii ya Arafa, nazala qawlu Allah tabaraka wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Katika siku ya Arafa ndio siku ambayo yameteremka maneno ya Allah tabaraka wa taala, aya hii ambayo baadhi ya ulama wamejalia kwamba ni katika aya za mwisho mwisho kuteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadhihi al-aya allati qala anha al-yahud li'Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhum, antum ma'ashira al-muslimin, ayatun taqra'unaha fi kitabikum, law fina ma'shara al-yahudi unzilat latakhadhna dhalika al-yawm 'ida. Mayahudi walimwambia Umar ibn al-Khattab kwamba ninyi Waislamu ndani ya kitabu chenu kuna aya ambayo mnaisoma katika kitabu chenu, lau aya hii ingelikuwa imeteremka kwetu sisi Mayahudi, basi tungejalia siku hiyo iliyoteremka aya hiyo ikawa ni Eid, ikawa tunasherehekea. Baada ya kufahamu, baada ya kuwa wameelewa nini maana ya aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo nimekutimizieni dini yenu, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimezitimiza neema zangu kwenu, wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia Uislamu iwe ndiyo dini yenu, Uislamu uwe ndiyo mfumo wa maisha yenu. Hii ni ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu una dini ambayo Allah ameiridhia, ameichagua, na ni dini ambayo imekamilika kwa ushahidi wa maneno ya Allah tabaraka wa taala. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, baada ya kuyasikia maneno haya, aliwajibu Mayahudi, anawaambia, wallahi inni la a'lamu, hakika mimi ninatambua na apa kwa Allah ninatambua kuhusu aya hii, aina nazalat wa fi ayi makanin kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nafahamu aya hii imeteremka wapi, mtume alikuwa wapi, katika mazingira gani. Akapambanua, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa aya hii akiwa amesimama Arafa. Aya imeteremka siku ya Arafa, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fina yakhutub, hali ya kuwa mtume amesimama anatuhutubia, ndipo akateremshiwa aya hii, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yaqulu al-mufassirun, wanasema wafasiri wa Qur'an, Allah jalla wa ala alithibitisha kukamilika kwa dini, lianna almuslimina lam yakunu qad hajju hajjat alislam, kwa sababu masahaba wakati huo walikuwa hawajahiji hija ya Uislamu. Fa akmala Allahu lahum ad-din biikmali rukni al-khamis min arkani al-islam, Allah akawakamilishia dini kwa sababu wamekamilisha nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu ambayo ni nguzo ya hija. Wa itmamu ni'ma, na ile kutimiliza neema ni pale Allah tabaraka wa taala alipowatangazia msamaha. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi anaeleza kwamba hakuna siku ambayo Allah tabaraka wa taala anasamehe kwa wingi na kuacha huru na moto waja wake kama siku ya Arafa. Kwa hiyo Allah akatimiza neema zake kwa masahaba, bali kwa umma, kwa kule kuwasamehe. Ndugu zangu katika imani, yaumu Arafa, siku hii ya Arafa, yaumu maghfirati dhunubi wa itqin minan nar, ni siku ambayo ni ya kusamehewa, ni siku ambayo ni ya kuachwa huru na moto. Allah tabaraka wa taala anawaacha huru kwa wingi waja wake kutokana na moto. Katika hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha qalat inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, anasimulia Mama Aisha anasema Mtume alayhi salatu wassalam anasema ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu 'abdan min an-nar min yawmi Arafa, Hakuna siku yoyote katika masiku ambayo Allah anawaacha huru na moto kwa wingi waja wake kama siku ya Arafa. Wa innahu la yadnu fayubahi bihim almalaika. Allah tabaraka wa taala siku ya Arafa anashuka, wa huwa nuzulun yaliqu bijalalihi tabaraka wa taala bila takyifin wala tamthil. Anashuka kwa namna ambayo anaijua Allah tabaraka wa taala, kisha anawataja waja wake katika viwanja vya Arafa kwa malaika. Watazameni waja wangu hawa wamekuja kutoka sehemu za mbali, shu'than ghubran, madha yuriduna haula, wanataka nini? Kisha anawaambia na kushuhudisheni kwamba nimewasamehe. Ndugu zangu katika imani, yaumu Arafa ni siku ya kusamehewa madhambi, lakini siku ya Arafa siyamuhu yukaffiru dhunuba sanatayn. Lau ukitaka kujua nini thamani ya siku ya Arafa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaeleza funga ya Arafa kwa yule atakayeifunga imanan wa ihtisaba, anapata fursa ya kusamehewa madhambi ya miaka miwili. Katika hadithi Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi ambayo akhrajahu al-Imam Muslim, siyamu yaumi Arafa, anasema Mtume, ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablaha was-sanata allati ba'daha. Funga ya Arafa, Mtume anasema nachukua dhamana kwa Allah, nadhani kwa Allah, nina yakini kwa Allah, mwenye kufunga kisawasawa Allah anamsamehe madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka ujao. Ni fursa kubwa kiasi gani ndugu zangu katika imani. Yaumu Arafa, ukitaka kuifahamu siku ya Arafa, yaumun yurja fiha ijabatu dua. Siku ya Arafa ni miongoni mwa masiku ambayo kuna yakini hasa ya kujibiwa maombi pindi mtu anapomuomba Allah tabaraka wa taala. Fa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala khayru ad-du'a du'a yawmi Arafa wa khayru ma qultuhu ana wan-nabiyyuna qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume alayhi salatu wassalam anasema khairu du'a, bora ya dua, dua zilizokuwa na thamani, dua zilizokuwa nzuri ni dua inayoombwa siku ya Arafa. Fa akthiru fi hadha al-yawm min ad-du'a, kithirisheni kama Allah tabaraka wa taala atatupa fursa ya kudiriki siku hii, tumlilie Allah subhanahu wa taala. Tuna shida nyingi, tuna matatizo mengi, tuna mitihani mingi na mabalaa katika mabalaa ya dunia, mabalaa katika nafsi zetu, mabalaa kwa watoto wetu, mabalaa ndani ya familia zetu, mabalaa ya maradhi na mabalaa ya kila namna. Wallahi ni fursa kwa yule atakayediriki siku ya Arafa akatambua huwa yaumun yujabu fihi dua, kwamba hii ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala anajibu maombi. Na Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu ni nasihun aminun li umma, akatueleza na kutuelekeza dua iliyokuwa bora. Manake waweza ukafikiria kwamba nitakuwa na matatizo mengi, nimweleze Allah jambo gani, niache jambo gani? Mtume anasema wa khairu ma qultu, na bora ya maneno niliyasema mimi mtume wenu, wanabiyuna qabli, na maneno bora waliyasema manabii kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hadha afdalu du'a bal afdalu dhikr. Hii ndiyo dua iliyokuwa bora na ndiyo utajo uliokuwa bora. Waweza ukayatazama maneno, unaona kama ni kumtukuza Allah, ni kumsabihi Allah. Haujataja shida zako hapo, haujataja madeni yako, haujataja matatizo yako. La, chukua mfano kwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Manabii wa Allah pale walipomuomba Allah hawakutaja shida zao, walitaja kumtukuza Allah tabaraka wa ta'ala. Mtazame Dhannun pale alipokuwa katika mazingira magumu, akumwambia ya Allah, mimi niko katika hali ngumu, niokoe, nitoe hapa. La, alisema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Kwa hiyo khairu dua, bora ya dua ni hii aliyotuelekeza Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika imani, kama Allah tabaraka wa taala atatujalia mimi na wewe kuidiriki siku hii, fahamu haya ni baadhi ya matukufu yaliyopo katika siku ya Arafa.
Yaumu Arafa ni siku adhimu, ni kwa wale ambao wako katika ibada ya haji, lakini Allah tabaraka wa taala akajalia fadhila zake zinatuhusu hata sisi tukiwa katika majumba yetu, tukiwa katika miji yetu. Kwa hiyo tukupie katika yale aliyotuelekeza Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini kwa kuwa siku ya Arafa inafuatiwa na yaumun nahar, yaumul Eid, yaumul Hajj al-Akbar, nimependa nihitimishe hotuba yangu kwa kutaja baadhi ya adab na sunan ambazo zinafungamana na yaumul Eid. Siku ya Arafa kesho yake au asubuhi yake inakuwa ni siku ya Eid. Yako mambo ambayo yatakikana kwa Muislamu kuyafahamu katika sunna, miongoni mwa sunna za Mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam allati tataallaqu bi yawm al-Eid wa khasatan Eid al-Adha, alla ta'kula shay'an qabla as-salah. Miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunapotoka kwenda kuswali salati al-Eid, Eid al-Adha, inakuwa ni sunna kwa mtu atoke nyumbani kwake kabla ya kufuturu, kabla ya kula chochote. Na kama mtu anaweza pale atakaporudi nyumbani kwake akachinja kichinjo chake, akala sehemu katika kichinjo chake, anakuwa amesibu sunna. Hili ni jambo katika mambo ambayo ni sunna, lakini ni wengi ambao tumeghafilika nayo, kwa sababu pengine mtu anaweza akaona si wajibu, lakini ndugu yangu katika imani, kuhuisha sunna katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo lina ujira na malipo makubwa. Na katika sunna za Idi, al-ightisalu wat-tatayyubu wa lubsu ahsani al-malabis, ni sunna watu waoge, ni sunna watu wavae mavazi yaliyokuwa mazuri, wajipambe. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo yanahesabika ni taadhimu sha'airillah, kuadhimisha nembo alizoziweka Allah tabaraka wa taala, ni pamoja na kuyaadhimisha masiku haya. Ndugu zangu, Idi katika Uislamu ni jambo ambalo ameliweka Allah tabaraka wa taala na akatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima siku hii iwe tofauti na siku zako nyingine. Lakini hali za Waislamu tumefika pahala katika hali ya kutokujali. Anaweza kuonekana mtu siku ya Idi yuko kawaida kama siku zingine, kwa sababu tu hajui thamani ya siku yenyewe. Kwa hiyo katika sunna watu watoke siku ya Idi hali ya kuwa wamevaa vizuri, wameoga, wamependeza, wamejitia manukato kwa wale ambao watabahatika kupata. Na katika sunna za Eid, ndugu zangu, na hasa Eidul Adha, at-takbir ila akhir ayami tashrik, ni kuendelea kupiga takbira. Na hizi takbira ambazo ni mutlaka zinatakiwa ziendelee ndani ya masiku haya, na hii ni katika sunna miongoni mwa sunna ambazo zimesahaulika. Leo hii unaweza ukaingia msikitini au ukawa barabarani hausikii kabisa takbira, lakini sunna, ndugu zangu katika imani, ndani ya masiku yote 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja ni sunna kupiga takbira, lakini sio sunna zinazofungamana na nyakati za sala. Sunna ya takbira ambayo ni muqayyada biduburi salah, zile zinazofungamana na mwisho wa sala zitaanza fajiri yaumi Arafa, alfajiri ya siku ya Arafa, na kuendelea ila akhir ayami tashrik. Na katika sunna za siku ya Eid, at-tahni'atu bil Eid, ni watu kupongezana kwa siku ya Eid. Ni moja katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, watu wapongezane kwa kuelezana taqabbal Allahu minna wa minkum. Na hii ni dua miongoni mwa dua ambazo zimethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasallu ala nabiyikum alkarim, faqad amarakum Allah ta'ala bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.